Foni tunaendelea na ile ya ufufuko wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, kurasa 288 na kurasa 386, vitabu vile vikubwa. Haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya. Sauti ya furaha.
Tutatakiana amani, tukiimba tutakiane amani. Mtakie amani jirani yako. Tutakiane amani. Tutakiane upendo. Tutakiane baraka. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya Bwana ya tano baada ya Pasaka. Ombeni maana yake Rogate, na aya ya siku inasema, ahimidiwe Mungu asiyeyakataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake. Tuombe. E Mungu uliye asili ya mema yote, utujalie tuyaombayo, uziangazie nia zetu ili tuyawaze yaliyo mema na kututengenezea mioyo yetu hata tuyatimize, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nikaribishe mzee wa kanisa aliyeandaliwa kwa masomo.
Washarika, Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma somo la kwanza somo linapatikana katika kitabu cha Nehemia, Nehemia 1 aya ya kwanza hadi ile aya ya 11. Nehemia 1 aya ya kwanza hadi ile aya ya 11, nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi, ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo nilipoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho wa mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua Ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako, watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. Ee Bwana, nakusihi ulitege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijilie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Amen. Hili ndilo neno la Bwana.
Neno la Bwana liwe taa na mwanga utakaotumulikia kila tutakakopita. Tuimbe wote haleluya. Haleluya. Tuungane na Wakristo ulimwenguni tukiri imani ile ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, namwamini mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili. Bwana asifiwe. Tuketi tafadhali, nimkaribishe mzee wa kanisa aliyeandaliwa kusoma matangazo.